Ndugu wanahabari, nimewaiteni leo ili kuwapa taarifa ya jambo kubwa ambalo limetokea katika halmashauri yetu. Ni kwamba leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili na kuchukua na kufanya maamuzi juu ya mambo yaliyotokea katika halmashauri, ambapo katika halmashauri ya wilaya Ngorongoro kulitokea na ubadhirifu wa fedha jumla ya shilingi milioni 720. Sasa mtakumbuka kwamba serikali inaleta fedha kwa ajili ya wananchi wa wilaya Ngorongoro, hususani kwa watoto wa wafugaji, ambapo katika Tanzania hii ni halmashauri chache sana ambazo shule za msingi zina bweni, na shule za bweni zilijengwa maalum kwa ajili ya kuweza kuwapata watoto wa wafugaji ili wakae shuleni, wale shuleni, walale shuleni, wasiingizwe katika michakato hii ya kufuga na kusababisha kuchunga mifugo na kusababisha watoto wasiende shule. Ndipo zikaanzishwa hizo shule za bweni. Sasa katika shule hizi za bweni serikali imekuwa ikileta fedha kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Sasa kilichotokea ni kwamba serikali imeleta fedha hizo kwa ajili ya chakula cha wanafunzi kwenye shule zote za msingi za bweni. Ikatokea kwamba kumetokea ubadhirifu wa fedha wa shilingi milioni 720 hivi. Sasa watumishi wa halmashauri kadhaa wamehusika na jambo hilo. Baada ya kugundua, kama mkurugenzi niliwasimamisha kazi na hatimaye kuwachunguza, na baada ya kuwachunguza wamebainika kuwa hayo kuna vitendo walivifanya vilivyosababisha matumizi hayo mabaya ya fedha za umma. Na baada ya kuridhika kwamba kuna makosa yamefanywa, nikaita baraza la madiwani kwa mujibu wa sheria ili kuwapa taarifa ya uchunguzi nilioufanya. Na kazi hiyo, baraza hilo nimeliita, limekuwepo leo na leo tarehe 24, na nikalipatia taarifa hiyo kupitia tume niliyoiunda kufanya uchunguzi wa tukio hilo na kuonesha makosa walioyafanya yaliyopelekea matumizi mabaya ya fedha za umma za chakula cha watoto shilingi milioni 720. Sasa makosa yale kwa mujibu wa sheria yana adhabu zake. Na kwa hiyo baada ya kuwapa taarifa waheshimiwa madiwani katika kikao cha baraza la madiwani, wamechukua hatua kwa mujibu wa sheria kama inavyoelekeza na kuwafukuza kazi watumishi wafuatao. Wa kwanza ni Mwalimu Tumsifu E. Mushi ambaye ni afisa elimu msingi. Huyu amefukuzwa kazi kuanzia leo tarehe 24 mwezi wa 10 2019. Mtu wa pili ni Mwalimu Serafini A. Kangu, afisa vifaa na takwimu wa shule za msingi, naye pia amefukuzwa kazi kuanzia leo. Watu hawa wawili wanafukuzwa kazi na hatua nyingine za kisheria zitawafuata. Hata hivyo, bado uchunguzi utaendelea katika shule zote za msingi kuona namna ambavyo fedha za umma zinatumika. Na zaidi sana, wale wote ambao watabainika kuwa ambao wamefanya vitendo vya ubadhirifu wa fedha za umma, serikali haitasita kuchukua hatua Kuwafukuza kazi na hata kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Kwa hiyo nilipenda taarifa hiyo ijulikane kwenu ili mfahamu kuwa watu hawa hawapo kazini, wamefukuzwa kazi.